Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu mahali popote ulipo unapotufuatilia kwa kutazama au kwa kusikiliza, ninakukaribisha tena katika mwanzo huu wa mwezi wa 8, ikiwa leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 8, na ninaleta somo kwako lenye kichwa kinachosema namna ya kuachilia damu ya Yesu katika lango la mwezi. Namna ya kuachilia damu ya Yesu katika lango la mwezi. Kitabu cha Kutoka mlango wa 12 ukianzia mstari wa kwanza, mimi nitasoma mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 3 ikiwezekana, lakini kwa wakati wako unaweza ukasoma mlango mzima wa 12 kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Neno la Mungu linasomeka hivi: Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja. Mtu wa Mungu, hapa ni wakati ambapo Mungu anazungumza na Musa na Haruni. Ni wakati ambapo tayari ameshapiga taifa lile la wa Misri kwa mapigo yale, karibu mapigo yanaenda mapigo 9 hivi. Na lengo la Mungu ilikuwa ni wana wa Israeli waachiliwe kutoka utumwani Misri kwenda Kanani, na Farao ameshagoma kuwaachia. Sasa Mungu anakuja kwa namna nyingine, anatafuta ni njia gani ambayo inaweza ikawaachilia wana wa Israeli watoke moja kwa moja katika utumwa wa Misri. Ndipo Mungu anamuita Musa sasa na Haruni, anawapa maelekezo, na njia ambayo Mungu aliiona sasa itakayoweza kuwatoa ni njia ya kutumia damu, damu ya mwana-kondoo au damu ya mbuzi. Na hapa mwanzoni nimependa Mungu anatangaza kwamba kwa Israeli huu ndio utakuwa mwanzo wa miezi kwao. Wameishi miezi mingi sana, lakini huu baada ya kuachilia hii damu kwao inakuwa ni mwanzo wa mwezi. Wameishi miaka tofauti tofauti, lakini anawaambia katika kuachilia hii damu itakayotolewa hapa, mwezi huu utakuwa pia ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Sasa angalia kitu ambacho Mungu amefanya. Ametaja mwanakondoo na alafu ametaja mbuzi. Anawaambia kabisa kwamba watakapokuwa kwenye nyumba, kila nyumba sawa na hesabu yao, waachilie hiyo damu ya mwana kondoo. Alafu kama nyumba watu waliopo katika hiyo nyumba ni wachache na mwana kondoo akawepo mkubwa kuliko watu wa ile nyumba, basi wanaweza wakawaalika na wengine wakatumia mwana kondoo mmoja. Sasa mwana kondoo tunafahamu kwamba Yesu Kristo mwenyewe ndiye mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Lakini mtakumbuka pia kwa habari ya mbuzi, kulikuwa kuna mbuzi ambaye alitumika kama kuwekewa dhambi au laana za watu na kwenda kuachwa huko jangwani au nyikani. Na walikuwa wanaamini kabisa yule mbuzi atakaposemewa yale maneno anapoachwa huko nyikani au huko jangwani, basi na dhambi zao na laana zao zimebaki huko huko. Sasa mstari ule wa 13 kitabu cha Kutoka mlango wa 12 mstari wa 13 anasema, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoingia nchi ya Misri. Kumbe ile damu ilikuwa ni ishara. Sasa ishara ni kama kiashiria au kidokezo. Ishara unaiona kwa macho, lakini kilichofichwa ndani ya ishara kinaweza kikawa kikubwa kuliko kile unachokiona. Kwa hiyo ishara ni kama kiashiria, ni kidokezo cha jambo ambalo litakuja kutokea. Sasa kwa hiyo kipindi wanaachilia ile damu, kulikuwa ile damu ni ishara. Kwa hiyo Mungu alitaka wajifunze wanapopaka ile damu kwenye miimo ya milango na vizingiti, wasichukulie tu ni damu ya mbuzi, wasichukulie tu ni damu ya kondoo, wajue ile damu ni ishara, ni kiashiria cha kitu fulani katika ulimwengu wa roho. Na bila shaka sasa ile damu, kitu kimoja hapo ambacho kilikuwa kinaashiria ambayo itakuja kuachiliwa katika ulimwengu wa roho, tofauti na ile damu ambayo walikuwa wanaiachilia wao ya kondoo waliyemuona. Kwa Kwa hiyo kuna damu ya Yesu ambayo baadaye wanadamu watakuja kuitumia, ambayo Mungu atakapoiona hiyo damu, hao watu watakuwa salama. Kwa damu ya kondoo ilipakwa kwenye vizingiti na miimo ya milango, lakini damu ya Yesu leo unaweza kuipaka popote pale unapotaka uipake. Unaweza ukainyunyizia popote pale ambapo unataka uinyunyize. Ndio maana damu ya Yesu unaweza ukamnyunyizia baba yako, mama yako na akawa salama. Damu ya Yesu unaweza ukanyunyiza kwenye biashara yako na kukaendelea kuwa salama. Lakini nataka tuitumie damu ya Yesu tunapoanza tarehe 1 hii ya mwezi wa 8, kunyunyiza damu ya Yesu katika lango la mwezi wa 8. Katika tarehe 1 ya mwezi wa 8 tunataka tuinyunyize damu ya Yesu Kristo. Kwa ombi letu litakuwa ni kuachilia damu ya Yesu Kristo ili tupatie mwanzo. Taifa la Israeli wanaambiwa itakuwa ni mwanzo wa mwezi kwenu. Haijalishi miezi iliyopita mlikaa utumwani Misri muda mrefu. Haijalishi miezi iliyopita mliteseka. Haijalishi umeteseka kwa miaka mingapi, lakini damu ya Yesu uiachilie ili ikupe mwanzo. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nataka kitokee katika mwezi huu wa 8. Tunapoanza tarehe 1, tutaachilia damu ya Yesu itupatie mwanzo mpya. Na hii hainyunyizwi tu kawaida, inanyunyizwa kwa imani. Taifa la Israeli wakati wanapaka zile damu kwenye miimo ya milango na wakati wanakula ule mnyama ambaye ni kondoo au mbuzi, waliambiwa watakapomla wasikae, wasimame. Lakini wao wamejifunga viuno vyao, maanake tayari kwa safari. Lakini wao wamevaa viatu vyao, hawana muda wa kutosha, ni muda wa kutoka. Nimekuja nikuambie ndugu yangu, katika mwezi huu wa 8, Mungu akupe muda wa kutosha, akupe muda wa kutosha na muda wa kutoka, uweze kutoka, ukae tayari kutoka kwa imani. Muamini Mungu kabisa, kwa njia ya damu ya Yesu kuna mahali Mungu atanivusha. Kwa njia ya damu ya Yesu kuna mahali Mungu atanitoa. Nami nataka niombe kwa ajili yako, nawe uombe pamoja nami tunapoenda kuachilia damu ya Yesu katika lango hili la mwezi wa 8. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, we Mungu ambaye umesema na taifa la Israeli linyunyize damu ya mwana kondoo au damu ya mbuzi katika miimo ya milango na katika vizingiti vyake, nasi e Bwana, na tunaachilia damu ya Yesu Kristo katika malango na lango hili la mwezi wa 8. Tunapoanza mwezi wa 8 tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo, kama vile ambavyo taifa la Israeli damu ya wanyama iliweza kupakwa na wao wakatoka, e Bwana, basi damu ya Yesu tunaoinyunyiza sasa kwa mtazamaji na msikilizaji, damu ya Yesu juu ya nafsi yake, juu ya mwili wake, juu ya roho yake, kama anasoma juu ya elimu yake, kama ni mfanya biashara juu ya biashara yake. E Mungu, mahali popote alipo, nanyunyiza damu ya Yesu Kristo. Mwezi wa 8 tunakunyunyizia damu ya Yesu katika lango hili, umtoe mtu huyu e Bwana. Yawezekana yupo katika mahangaiko kwa muda mrefu, yawezekana yuko katika mateso kwa muda mrefu, yawezekana anateswa na aina fulani ya dhambi. E Mungu, damu ya Yesu katika lango la mwezi wa 8 imfikie naye e Bwana, mtoe katika utumwa wa dhambi, mtoe katika utumwa wa mateso, mtoe e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. E Mungu, kwa damu ya wana kondoo uliwatoa wana Israeli kutoka utumwani Misri ukawapeleka kule Kanani, na kwa damu ya Yesu Kristo niliyoinyunyiza kwa mtoto wako huyu e Bwana, imtoe kila mahali, impeleke katika Kanani ambao Mungu umeikusudia, umpeleke katika kusudi lako katika maisha yake e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Pokea baraka za Bwana Mungu aliye hai. Bwana Mungu akubariki, akulinde, akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, akuinulie uso wake, akupe amani yake. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mtu wa Mungu, karibu uendelee kufuatilia mafundisho haya kwa kadiri Mungu atakavyokuwa anatusemesha, na hata mwezi ujao Mungu akitupa tena neema, maana unajua tunaishi kwa neema yake, tunafanya kwa neema yake, tutakuwa na kitu kingine, na Mungu akubariki sana. Amen.